Tafiti zina mchango mkubwa katika utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii, hasa pale zinazotumika ipasavyo kwa ajili ya kuleta maendeleo. Akizindua wiki ya maonesho ya tafiti yanayofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ametoa rai kwa watafiti nchini kufanya tafiti zitakazoibua changamoto zinazoikabili jamii.
Utafiti ndiyo moyo wa taaluma. Pasipo utafiti, taaluma itadumaa, itasinyaa na hatimaye inaweza kukosa uhai kabisa. Utafiti hutanua mawanda ya maarifa na huleta chachu ya maendeleo ya jamii, kwani huchangia katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii. Ninafurahi kuona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaheshimu kikamilifu wajibu huu wa kitaasisi, na ndiyo maana tupo hapa leo kushuhudia matokeo ya tafiti na hali kadhalika kutafuta njia bora za kutafsiri matokeo ya tafiti kuwa shughuli za kimaendeleo.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye, amesema chuo kimetenga takriban bilioni 1 kwa ajili ya kuwezesha watafiti.
Utafiti na taaluma vimeshikamana kama chanda na pete na hutegemeana katika kufikia malengo yao. Na kwa kutambua umuhimu huo na ili kuimarisha utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa kuanzia tumetenga bilioni 1 kwa ajili ya utafiti kwa mwaka wa masomo 2019 na 20.
Nimezunguka katika baadhi ya mabanda ya maonesho ya tafiti kujionea matokeo ya tafiti mbalimbali, lakini pia kusikiliza maoni ya watafiti. Kubwa lililojitokeza ni watafiti kuwezeshwa ili wafanye kazi yao kwa ufanisi.
Watu wengi hususan wanataaluma wana uwezo, wana mawazo mazuri ya kuweza kutatua changamoto za wananchi, lakini wanashindwa kwa sababu ya matatizo ya kipesa.
Ni pamoja na ukosefu wa vifaa au vifaa duni, lakini pia fedha za kutosha ili kuweza kufanya development.
Kwa kuhusu wavu wa inchi 1.5 kwenda juu kwa kamba, na hivi viwanda vinavyozalisha na waingizaji lazima wadhibitiwe ili tusikose hizi hawa kamba, maana hata tufunge kwa uvuvi huu hatuwezi kufika. Yaani tutafunga hata tuvue kwa miezi 2 lakini tutakosa.
Tangu mwaka 2015 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na vyuo vikuu vingine nchini vimekuwa vikifanya tafiti mbalimbali na kutoa matokeo yake katika maonyesho kama haya. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.